Korea Kaskazini inapanga kutuma wanajeshi 30,000 zaidi kujiunga na vikosi vya Urusi vinavyopambana dhidi ya Ukraine, kwa mujibu wa ripoti mpya ya kijasusi ya Ukraine iliyonukuliwa na CNN. Hatua hii inakuja siku chache tu baada ya kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un kuonekana akilia mbele ya majeneza ya wanajeshi wake waliouawa katika kile wachambuzi wanakiita mashine ya kusaga nyama ya Putin, wakimaanisha mashambulizi ya kijeshi makali yaliyopelekea vifo vingi. Kulingana na maafisa wa Ukraine, Korea Kaskazini tayari imeshatuma takriban wanajeshi 14,000 hadi sasa, ukiwemo wanajeshi 3,000 wa nyongeza waliotumwa kama vikosi vya kurekebisha upungufu uliotokana na vifo na majeruhi. Ripoti ya hivi karibuni ya ujasusi wa Ukraine inaeleza kuwa kuna uwezekano mkubwa wa wanajeshi wa Korea Kaskazini kuingia katika maeneo yanayodhibitiwa na Urusi mashariki mwa Ukraine kama sehemu ya mkakati wa kuimarisha nguvu ya kijeshi ya Moscow, hasa wakati wa mashambulizi makubwa ambayo yanatarajiwa msimu huu wa kiangazi. Maafisa hao wa ujasusi wanasema kuwa wanajeshi wa Pyongyang wanatarajiwa kushiriki moja kwa moja kwenye medani za mapigano badala ya kazi za usaidizi wa kijeshi kama ilivyodhaniwa hapo awali. Hii inaashiria kuwa ushirikiano wa kijeshi kati ya Moscow na Pyongyang umeingia katika hatua mpya ya ushirikiano wa hatari. Hatua ya Korea Kaskazini kuchangia maelfu ya wanajeshi wake inazidi kuzua taharuki katika jumuiya za kimataifa, huku mataifa ya Magharibi yakitafakari njia ya kuzuia nchi hiyo kuendeleza msaada wake kwa Urusi. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi kutoka Kremlin wala Pyongyang kuthibitisha mpango huo wa kutuma wanajeshi 30,000, lakini wachambuzi wa kijeshi wanasema dalili zote zinaashiria kuwa maandalizi hayo yanaendelea kimya kimya, hasa ikizingatiwa kuwa kuna ongezeko la usafirishaji wa vifaa vya kijeshi kutoka Pyongyang kwenda Urusi katika wiki za hivi karibuni. Mzozo wa Ukraine ambao sasa umeingia mwaka wa 4 unaonekana kuchukua sura mpya ya ushirikiano wa kijeshi wa mataifa unaovuka mipaka ya bara la Ulaya, huku mataifa yenye utawala wa kiimla yakijaribu kuimarisha dhidi ya ushawishi wa demokrasia za Magharibi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.